Habari za saizi mabibi na mabwana, jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo nataka niwaonyeshe dawa za mitishamba namna zilivyo na zinavyoweza kufanya kazi na zinavyofanya kazi namna gani kuweza kuondoa matatizo ya mwanadamu katika mwili wake. Hizi ni dawa za asili ya mitishamba kama mnavyoiona. Mitishamba hii ni mibichi kabisa. Dawa hizi tuna shelfu ya kwanza, hii ni dawa kwa ajili ya ngiri. Tunapozungumzia ngiri ni magonjwa yote yanayowasumbua wakina baba, yaani unakuta baba tumbo lake linakuwa linaunguruma, tumbo lake unakuta linajaa gesi. Unaweza ukakuta baba anajisaidia akienda chooni, anajisaidia kinyesi kama makamasi ama vingine vinakuwa kama maviambuzi. Baba yote anayesumbuliwa na maradhi hayo ajue ni ngiri, na maradhi haya mtu atakapokaa kwa muda mrefu bila ya kuweza kutumia dawa kama hizi, maana yake ni kwamba maradhi hayo yanapelekea matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Tunaposema upungufu wa nguvu za kiume, maana yake baba au mwanamume anaweza kujikuta kwamba hajisikii tena kushiriki tendo la ndoa, au akishiriki tendo la ndoa anashiriki mara moja tu, hawezi kurudia tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye matatizo kama hayo, dawa zinazoweza kumsaidia ni hizi hapa juu, ambazo dawa hizi zinatibu na kumaliza kabisa matatizo yote yanayosababishwa na ngiri. Na kwa bahati nzuri dawa hizi tumezichanganya, ni miti shamba ambayo iko tofauti tofauti. Hapa kuna miti tofauti tofauti 12 katika shelfu hii. Miti hii maana yake ni kwamba mtu atakapoitumia itamsaidia kumuondolea matatizo aina mbili. Kwanza kabisa, mtu wote mwenye matatizo ya nguvu za kiume akitumia mitishamba hii pia, hata kama tatizo hilo alikuwa analo, tatizo hilo linakuwa limekwisha moja kwa moja. Lakini miti hii pia inaweza kutibu matatizo ya ngiri kama nilivyoelezea hapo awali. Mwanaume yote mwenye matatizo ya ngiri, tumbo lake linamuuma, tumbo lake linamkata, tumbo lake linajaa gesi, basi akitumia dawa hizi zitakuwa zimeweza kumsaidia na kumaliza matatizo. Matumizi yake ni kwamba anatumia dawa hii, anakunywa kwa muda wa siku 7 mfululizo. Anatumia asubuhi, mchana na jioni. Dawa hii anaichukua, anaitia kwenye sufuria, anaweza kuichemsha, anaweka vikombe vya maji vya tatu vitatu. Vikombe vile vinakuwa ni vile vikombe vya chai vya kunywea chai. Ndio mtu anachukua maji ya kawaida anachanganya na dawa hii, anaweka kwenye sufuria, anachemsha. Inachemka dawa ile kwa muda mpaka anahakikisha kimebakia kikombe kimoja, ndio anachukua dawa hiyo anaweka kwenye kikombe, anakunywa dawa hii. Anakunywa mchemsho huo asubuhi, mchana na jioni, yani maana kila siku anakunywa vikombe vitatu, yani asubuhi kimoja, mchana kimoja, jioni kimoja. Akitumia dawa hii kwa mzunguko wa muda wa siku 7 hizo nilizoelekeza, matatizo ya ngiri, matatizo ya nguvu za kiume yatakuwa yameweza kurekebishwa kabisa. Dawa nyingine ambayo tunayo leo ni shelf letu la pili. Hii pia ni dawa ya mitishamba kabisa, ambayo mitishamba hii ni ya asili ya kule Tanga, tumeichimba kule Tanga na tumeweza kuileta hapa. Lengo letu ni kutaka kuwasaidia watu. Dawa hii inasaidia machango kwa kina mama. Machango kwa kina mama, tunasema mama yote mwenye chango ni mama ambaye anajikuta anapata matatizo vile vile ya tumbo kumuuma, anapata maumivu makali sana hapa chini ya kitomvu, tunaita chini ya kinena, anakuwa anapata maumivu hayo, lakini maumivu hayo yanaweza kumsababishia matatizo vile vile ya kuweza kujikuta hapati hedhi, yani mzunguruko wake wa siku za mwezi anajikuta siku zinafika, lakini hedhi yake haipatikani, na kama ikipatikana haipatikani basi kwa mzunguruko unaokuwa unakubalika. Kwa mama yote akiona ana matatizo ajue hayo ni chango, chango hilo linakuwa linamsumbua. Na mama wengine wanajikuta chango lao linakuwa linafunga, yani anakuwa kama ni mtu mjamzito, anaona kabisa kama ni mtu amepata ujauzito, siku zake hazioni, na anaona kabisa ni mtu ambaye amebeba kama ni mimba. Kwa hiyo mama huyu atakayepata matatizo hayo akae na kujua hilo ni chango lililokuwa limemsumbua, tunasema chango la kufunga. Na machango haya yako ya aina mbili yanayosumbua kina mama. Kuna chango la moto na kuna chango la kawaida. Lakini chango hili la moto, mama anasikia tumboni kwake kama kuna moto, na mama wengi wanasema kwamba labda ni vidonda vya tumbo, wanakwenda mpaka kutumia dawa za vidonda vya tumbo, lakini kumbe linalokuwa linasumbua kimsingi linakuwa ni chango. Kwa mama yote ambaye atapata matatizo ya kujisikia tumbo lake, ndani ya tumbo lake kunakata na kisha anapata maumivu makali sana, lakini pia anaweza kupata maumivu ya kuona tumbo lake linakaa linaungua moto, basi akaenda kujua hivyo sio vidonda vya tumbo, hilo ni chango. Afike hapa Mandoto Tradition Clinic tuweze kumpatia dawa hizi za chango, na akitumia dawa hizi maana yake maradhi yake yatakuwa yamekwisha. Mzunguko wake ni vile vile, naye anatumia kwa muda wa siku 7. Anachemsha dawa hii kwa vizuri, anachemsha, anaweka vikombe vitatu vya maji, anachemsha vizuri, inachemka kwa muda kidogo mpaka hakikisha kimebakia kikombe kimoja. Anaweka dawa hiyo, anakunywa asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja, jioni kikombe kimoja. Mama akitumia dawa hii, maana yake matatizo hayo yatakuwa yamekwisha. Vile vile pia mama anaweza kutumia dawa hizi kuweza kuchemsha kumuondolea matatizo ya uzazi. Mama wengi chango limekaa kwa muda mrefu, sasa limegeuka kuwa ni matatizo ya uzazi. Mama hawezi kupata uzazi, hapati watoto, anasumbuka mashariki magharibi, anakwenda sehemu mbalimbali, anaambiwa labda amerogwa, anafanyiwa vitu, anapoteza pesa, lakini utakuta matatizo hayo hayamuishii. Mama yote atakayeona kwamba amekwenda kwa mganga yote wa kienyeji au wa tiba asilia, akaambiwa kwamba amerogwa, lakini anashughulikiwa, anatolewa vitu vya aina mbalimbali, anapelekwa sehemu mbalimbali, lakini anakuwa hawezi kufanikiwa, asihangaike sana, akaenda kujua hilo ni chango linalomsumbua, afike hapa Mandoto Tradition Clinic tuweze kumpatia dawa hizi kwa ajili ya kuweza kumtibu matatizo ya chango, kumuondolea matatizo yote ya uzazi ili aweze kupata mtoto. Uzuri wa dawa hizi, zinaweza kutibu maradhi yote ya chango, inaweza kurekebisha mzunguko wa hedhi, inaweza kurekebisha urutubishwaji wa mayai, yani kupatikana kwa mayai kwa mama. Mama yote ambaye mayai yameacha kurutubishwa akitumia dawa hizi pia zinaweza kuweka mfumo wa uzazi vizuri. Dawa hizi pia zinaweza kusafisha mfumo mzima wa uzazi kama mirija imeziba, pia mama huyu akitumia dawa hizi zinamsaidia na kumaliza shida hiyo kabisa. Lakini dawa yetu ambayo leo tutaizungumzia, dawa ya tatu, ni dawa yetu ambayo iko shelfu hapa namba 3, ambayo dawa hii kama unavyoiona ni dawa ya vidonda vya tumbo. Mtu yoyote awe mwanamke au mwanaume ambaye ana vidonda vya tumbo ndani ya mwili wake, ya ndani ya tumbo lake, ameshapimwa, lazima kwanza apimwe hospitali. Yaani tunaposema vipimo tunavitegemea vya hospitali, kwa sababu hapa sisi hatuna vipimo. Mtu aende hospitali akapime kama ana magonjwa ya vidonda vya tumbo, anaweza kufika ofisini kwetu hapa akiwa tayari tumeshafahamu ana vidonda vya tumbo, tunampatia dawa hii. Dawa hii pia ni ya mitishamba. Dawa hii sio ya kuchemsha. Dawa hii mtu analoweka kwenye maji. Anachukua maji anaweka kwenye chombo, kisha anachukua dawa hii anaweka kwenye yale maji, analala mpaka kesho. Kesho asubuhi mtu huyu anakuwa anatumia dawa hii kwa kunywa. Anakunywa mara tatu vile vile. Asubuhi anapata kikombe kimoja, mchana anapata kikombe kimoja, jioni anapata kikombe kimoja. Mtu huyu akitumia dawa hii kwa muda wa siku 14 atajikuta matatizo ya vidonda vya tumbo, kama ni maumivu alikuwa anapata, kwanza ataona maumivu haya yanakata mara moja, anakuwa hawezi kupata maumivu hayo tena. Lakini baada ya muda wa siku 14 akitumia, tunamshauri sasa aende akapime tena hospitali, na atakapokwenda kuangalia hospitali atakuta kabisa vidonda vya tumbo hivyo vimekwisha kabisa. Lakini baada ya kuweza kutumia dawa hii na vidonda vya tumbo kupona, mtu huyu tunampa ushauri kwamba aweze kushika masharti na maelekezo, yani ale kwa chakula kwa wakati, asirudie tabia zile ambazo zilizomfanya akaweza kupata vidonda vya tumbo, kwa sababu akizirudia tabia zile zilizosababisha akaweza kupata vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo vinaweza vikamrudia tena na akajikuta tena anatakiwa kuja kutumia dawa hizi. Kwa sisi tunatibu maradhi ya vidonda vya tumbo na kumaliza kabisa maradhi hayo, lakini muhusika, yani yule mgonjwa, anatakiwa sasa akishakuwa ameweza kupata dawa hizi aweze kuachana kabisa na zile tabia za kuweza kuwa anaweza kupata vidonda hivyo vya tumbo tena, kwa sababu kama alikuwa na tabia ya kunywa pombe kwa wingi ama kupitiliza, anatakiwa tabia hiyo aiache, maana pia ni tabia ambayo inaweza kusababisha vidonda vya tumbo. Kama anakunywa pombe kali pasipo kupata chakula cha kutosha, ina maana tabia hiyo pia itatakiwa aiache. Kama ni mtu ambaye anakula chakula pasipokuwa na wakati, yani wengi wanakula vyakula hawafuati wakati. Unakuta mtu kuanzia asubuhi mpaka mchana hajapata kifungua kinywa wala hajaweza kupata chakula cha mchana kwa muda, pia ni vitu ambavyo vinasababisha vidonda vya tumbo. Lakini pia inatakiwa mtu apunguze mawazo, yani mtu aepuke sana vitu ambavyo vinavyosababisha kupata stress, maana pia stress ni vitu ambavyo vinavyosababisha mtu kupata vidonda vya tumbo, na tabia nyingi zinazoendana na hizo ni nyingi tu, lakini kwa leo naweza nikaelekeza mtu atakapotumia dawa hizi, basi ni vizuri akaepuka matatizo yaliyosababishia kuweza kupata vidonda vya tumbo. Mtu akiweza kuepuka hayo na akiweza kuwa na vidonda vya tumbo akatumia dawa yetu hii, kwa kweli vidonda vya tumbo vitakuwa ni historia kwake, hataweza kuwa na vidonda vya tumbo tena. Kama unavyoona tuna dawa nyingi hapa, zote hizi ni dawa za mitishamba ambazo tunazo, lakini dawa hizi pia naweza kuzielezea. Dawa hizi ni za magonjwa ya watoto, watoto wale wadogo, watoto wadogo wengi wana magonjwa yao. Dawa hizi pia ni kutoka Tanga. Dawa hizi zinaitwa hoza ama poza tunaita kwa kikwetu sisi. Dawa hizi zinaweza kutibu maradhi ya watoto kushtuka, watoto wale waliosema tumewabebemendwa. Ina maana kuna watu wanakuwa wanawabebea watoto ama watoto wale mama anakuwa amekutana na baba katika wakati ambao baba naye anakuwa ana josho baya. Kwa hiyo watoto wale wadogo wanapata madhara, hawatembei, wanatepeta miguu yao, tunaita kubemendwa. Au mama unakuta anaweza akawa anajihusisha na mahusiano tofauti na huyo baba, au baba mwenyewe pia anajihusisha na mahusiano na mama ambaye sio mwenye mtoto naye yule. Kikwetu sisi au katika tiba asilia, hivyo vitu vina madhara. Tunajua kwamba baba anapotoka nje tunasema ana josho baya, akija anamshika mtoto, kwa hiyo mtoto anakosa nguvu katika miguu yake, anakuwa azofi hali, anakuwa hajisikii vizuri mtoto. Na hii utatambuaje kama mtoto amebemendwa? Mtoto aliyebemendwa mara nyingi anakuwa anakonda sana, anapata kitu kama utapia mlo. Ukienda hospitali atakwambia mtoto huyu ana utapia mlo, lakini sisi tunafahamu katika tiba asilia mtoto huyu anakuwa amebemendwa. Sasa mtoto anapokuwa amekosa nguvu, amekosa ukuaji mzuri, anakosa kuwa na nguvu kwenye miguu yake, ina maana dawa hizi tunapochukua tunaziweka kwenye maji, kisha tunamuoshea mtoto huyu na kisha tunamkanda kwenye mwili wake wote. Mtoto tukimfanyia hivyo na dawa hizi za hoza ama poza, mtoto huyu anakuwa moja kwa moja anaondokana kabisa na maradhi hayo ya kubemendwa ama kuliwa mandazi tunasema. Na haya maradhi yapo na yanaendelea kusumbua sana watoto, na watoto wengi wanapata matatizo ya ukuaji.
Maana mtoto aliyobemendwa akikosa dawa kama hizi kwa wakati ndo anapata huo ugonjwa wa utapiamlo. Maana yake unakuta anapooza na inapelekea matatizo makubwa mpaka wengine wanakuwa ni walemavu. Unakuta mtoto anapata kibiongo, mishipa yake haikazi, anakuwa muda mwingi anakuwa anakaa kwa unyonge, anakuwa hana furaha, miaka inakwenda mtoto hakui. Basi dawa zao watoto ni hizi. Lakini dawa hizi kama tunazo nyingi, hii tunalopoza dawa hii nayo vile vile ni dawa ambayo watoto inachomwa, hii inakuwa mavumba. Tunaposema mavumba, tunaweza kuwaonesha hapa watu ni dawa inakuwa misili ya mavumba kama hivi, ni mavumba meusi. Mavumba haya ni meusi ambayo tunayachoma, baadaye tukisha kuyachoma yanaweza yakaonekana katika muonekano huu. Ina maana mtu moja kwa moja atakapoweza kupata dawa hii, mtoto huyu anachanjiwa katika miguu yake. Atakapochanjiwa kwenye miguu yake atapata nguvu. Akisha kupata nguvu ataweza kutembea kwa haraka. Dawa hii tunawachanjia watoto kwa ajili watembee kwa haraka, waweze kupata nguvu na waweze kupata kuchangamka. Dawa yenyewe ni hii ambayo tunaichoma, baadaye inakuwa kama hivi. Dawa hii ndio inayokuwa na nguvu kubwa sana ya kuweza kuwafanya watoto watembee. Dawa nyingine ambayo tuliokuwa nayo ni hii hapa. Dawa hii vile vile pia ni ya watoto. Dawa hii watoto wanaweza kukatiwa vipande kama hivi. Unakuta watoto wanashtuka usiku, unakuta watoto wanakuwa wanashtuka, wanalala afu wanashtuka wanalia. Kwa hiyo mtoto wengi wanasema ni degedege, lakini sisi hilo degedege tunalitibu kwa mitishamba kama hivi, tunakata kipande kama hivi, tunaweza kuchukua kitambaa cheusi. Mtoto yote atakayekuta amefungwa kitambaa cheusi katika mkono wake wa kushoto ama katika mkono wake ama shingoni, ukaenda kujua amefungwa dawa hii. Dawa hii inazuia mtoto asiweze kushtuka, inazuia majini mabaya kwa watoto wanaowatisha usiku, wachawi, wanga wanaowashtua watoto usiku. Dawa hii inaweza kutibu degedege, na pia dawa hii inatibu ugonjwa unaitwa zasa. Zasa ni ugonjwa ambao mtoto anakuwa kwenye utosi wake hapa unadunda ule utosi, unakuwa unadunda kwa muda mrefu. Hata kama tunatarajia mtoto atakapokuwa anapozaliwa utosi wake unadunda, lakini baada ya muda akipata kimo fulani inatakiwa utosi uache kudunda, lakini unakuta mtoto hadi ni mkubwa bado ile sehemu utosi wake inakuwa inadunda namna hii. Kwa hiyo huo unakuwa ni ugonjwa. Tunapochukua dawa hii vile vile tunapoisaga ikawa unga, tunampaka sehemu hii, basi ule mtoto ule utosi unaacha kabisa na mtoto anaendelea kukua vizuri. Kwa hiyo dawa tunazo nyingi, lakini kwa leo nimekuelekeza dawa hizo, na dawa hizi zote zinapatikana hapa Mandoto Traditional Clinic. Ni ofisi yetu ipo hapa Ubungo, maeneo ya Riverside. Hapa unakuja moja kwa moja mtaa wa Kibangu, unakuja kupata dawa zetu hizi za mitishamba. Dawa zetu ni za asili ya mitishamba, zinatokea kule Tanga. Tunachimba dawa Tanga, tunakuja kuwasaidia watu huku. Lengo letu ni kuhakikisha watu wanapata matibabu kwa kutumia mitishamba, wanaweza kunufaika na asili hii ya dawa tunazozifahamu sisi. Kwa hiyo kwa yote mwenye shida yake anaweza kufika Mandoto Tradition Clinic, tukaja tukaweza kumchemshia dawa hizi akaweza kupata kuondokana na maradhi ya nguvu za kiume. Kama nilivyosema, anatumia dawa hizi hapa na matatizo yote ya ngiri. Nimesema matatizo yote ya machango, akina mama, uzazi, kuliba, kuziba mirija, mayai kuto kupata kuzalishwa vizuri kwa mama, kupata mzunguruko mbaya wa hedhi, tunarekebisha kufugua, kusibua mirija kwa kutumia dawa hizi za mitishamba. Lakini dawa nyingine ambayo leo nilikuelewesha, nilikwambia ni dawa hii ya magonjwa ya vidonda vya tumbo. Dawa hii mtu atakayofika hapa ataweza kuipata dawa hii. Dawa zote hizi tulizoelekeza, tukasema kuna dawa hii kwa ajili ya kuwatibu watoto waliobemendwa, tukasema tuna dawa hii kwa sababu ya kuweza kuwatibu watoto. Baada ya kuwaelekeza hayo, jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto. Tunawasihi muendelee kusubscribe channel yetu ili muweze kupata taarifa kila tunapozitoa na maelekezo yetu. Lengo letu ni kutaka watu wapate elimu na waweze kupata matibabu kwa njia asilia. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jina langu naitwa Dr. Imani Mandoto. Karibuni sana.